Wakati wa Nabii Musa alayhi salam, kuna bwana mmoja aliuawa na isijulikane nani ambaye alimuua. Wakamfuata Nabii Musa Bani Israili, wakamwambia Musa, muulize Mola wako nani ambaye amemuua fulani. Nabii Musa baada ya kuwasiliana na Mola wake, Mwenyezi Mungu akawaambia Bani Israili, ili muweze kuwapata wale ambao walimuua fulani, basi chinjeni ng'ombe. Mwenyezi Mungu anasema katika surati al-Baqara, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anawaamrisheni mchinje ng'ombe. Wakamwambia Nabii Musa, wewe unatufanyia mzaha, mtu ameuawa unatuambia tuchinje ng'ombe. Lakini baadaye walimfuata wakaanza kuweka vikwazo, kama alivyosema Imam Ibn Kathir, fashtaddu washtadda Allahu alaihim, waliweka vikwazo na Mungu akawawekea vikwazo zaidi. Wakamwambia Nabii Musa, hebu muulize Mola wako, hii ng'ombe ni rangi gani? Ni bikra ama ishawahi kuzaa? Inalima shamba ama ni ng'ombe ya kula tunakulala? Sasa masharti yote yametokea wapi haya? Wao ilikuwa wachukue ng'ombe wamchinje, alafu wangojee amri ya Mungu. Lakini walipoweka masharti, Mwenyezi Mungu naye akawawekea masharti makubwa zaidi. Hata wakija kumchinja yule ng'ombe ili wagharimu pesa nyingi sana, na walitumia nguvu nyingi sana kwa sababu ya makosa yao wao wenyewe. Ndio mimi na wewe ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na ameweka mwongozo, ameweka njia ya kufata ili usalimike. Fata hiyo njia, usijione wewe ni mjanja, huna uwezo, mwisho wako utakuwa mbaya kwa hiyo njia ambayo unaifuata. Wewe ukifata vile Mungu alivyokupangia, faida ni yako wewe, na ukifata mengine madhara ni yako wewe. Faida ni yako ikiwa utayafata, na madhara ni yako ikiwa utafata mengine yasiokuwa haya. Ndio unaona binadamu katika dunia hii, Mwenyezi Mungu anasema hakumwacha afanye anavyotaka, sababu binadamu ni kiumbe dhaifu. Mwenyezi Mungu anauliza, anasema ayahsabu linsanu an yutraka suda, binadamu anafikiria kwamba ataachwa ovyo tu fanya anavyotaka. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema am lil insani ma tamanna, au binadamu atafanya anavyotamani yeye. Na ni kwa nini Mwenyezi Mungu hakumwachia binadamu afanye anavyotaka yeye kama vile wanyama? Ni kwa sababu mbili ambayo Mwenyezi Mungu amezitaja ndani ya Qur'an. Akasema ya kwanza, inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, nafsi ya binadamu imehukumiwa na Mungu kwamba inataka mabaya. Sasa hali ingelikuwaje leo binadamu angeachiwa huru afanye anavyotaka yeye? Hii dunia ingegeuka juu chini kwa machafu ya binadamu. Lakini kwa sababu kuna Qur'ani, kuna sunna, kuna vikao kama hivi, binadamu anakumbushwa, anarudi nyuma, anashuka. Ndio unaona sisi wengine bado tunaweza kuja katika sehemu kama hizi. Lao kila mmoja wetu angeachiwa afanye anavyotaka, hata wengi wetu sasa hivi tusingekuwa hapa sisi. Tusingekuwa hapa. Na sababu ya pili kwa nini Mungu hakumwachia binadamu afanye anavyotaka, Mwenyezi Mungu anasema wazayyana lahumu shaitanu a'malahum, binadamu amewapambia, sheitani amewapambia binadamu matendo yao mabaya, akamuonesha binadamu kwamba haya mabaya ambayo unayafanya ni nzuri kwako wewe, ni nzuri. Binadamu akaghurika, sababu sheitani anakupambia wewe huna habari, anakupeleka tu, anakufunga macho, anakufunga masikio, usikii, huoni, wewe unaenda tu kama kipofu. Ndio maana Mungu hakutuachia tufanye tunavyotaka, kwa sababu lau angetuachia sisi, wallahi tungejikuta mahali pabaya sana. Lakini Mwenyezi Mungu akaweka sheria juu ya kichwa chetu, na hii sheria lazima ifuatwe namna ilivyo.